Channel surfing through the noise and static, lost in reruns, life feels automatic. Every love story seems tragic, too dramatic. But here comes Dave, with his sage advice, fixing hearts like a game show prize. Senior Dave TV, with a broken heel, where the blind can see. Flip the switch, feel the remedy. Senior Dave TV, it's the place to be.
Hello sir.
Ah, poa poa.
My brother, nikununulia kaisi kengine.
Niko sawa, isha cool temperature. Nasikia sasa niko sawa. Shida ni hapo saonekani.
Sawa my brother.
Unajua hii weather inaitangwa weather for the inaitwa weather for the two. Wewe unawaona kweli? Kwani ushaanza?
Shaanza.
Yeah. So hello guys, hello fans. Hope mko salama. Yes, sisi tuko salama. Tunashukuru Mungu. Tunajikaza, tuko kwa streets. Tulirudi, tulifika salama. Na Mungu ametulinda. Tuko hapa tunatafuta nini? Tunatafuta kazi. Tunazidi kufanya kazi. Sababu tunasemanga kila siku ni kujituma. Tunawashukuru sana kwa jinsi ambavyo mlitushikilia kwa huo muda. Mkasimama na sisi. Haikuwa rahisi. Lakini through Mungu kupitia kwenu tukakuwa sawa na tukarudi. We are back to Nairobi. Wenzetu nasikia bado wako wapi? Wako huko.
My brother, uko sawa?
Asanteni.
Sawa my brother.
Hii kitu kuliwa.
Eh. Na watu wanakuja huko unaona?
Nisha mark. Kuna wengine huko mbele. Jiseti venye hata kuona. Kuna watu naona pale. Hawa ni wapenzi hawa. Naona wanafurahia sana. Tuwagoje. Tuone venye mambo iko. Tuone venye mambo itakuwa. Sasa hawa ni wapenzi ama? Manchester City.
Ndio hiyo sasa.
Timu kubwa.
Kikombe.
Arsenal hawezi beba. Arsenal hawezi beba. Naona hapa couples. Hapa naona couples. Director sijui kama unawacheki.
Nakera sana bugocha gochorige.
Ha? Acha nijifanye nauliza njia hapa hivi. Halo. Habari yenu? Mko salama? Nilikuwa nawasalimia nikiwauliza njia. Ni kuna mahali nafika hapa hivi. Sijui kunaitwa Pefa, kanisa ya Pefa.
Una simu Google, unasimamisha watu wako busy.
Hapana. Sahii natumiaka. Sina, sio nafuata, nilikuwa napiga simu hivi hivi nikafika mahali
Si hatujui, twende.
Pefa, kanisa kubwa sijui imejengwa na mabati ya yellow.
Hatujui.
Huwezi ambia mtu kwa direct mtu pole pole.
Si tuko busy tunaenda.
Mnaweza tu niambia mahali Pefa iko sijui na mabati sijui nini. Alafu sijui karibu na chief ama kwa chief ndio rahisi kusema.
Enda ni barabara straight.
Niende hivi.
Ah.
Straight, nisipige kona right or left.
Ukifika hapo mbele utaulizia hapo mbele utadirectiwa vizuri.
Mnaenda hivyo pia nyinyi?
Yeah.
Oh, so tunaweza endanisha
Wapi tena?
Tunaweza endanisha.
huko kwa chief. Si pia nyinyi mnaenda hivyo ama?
Unaenda hivyo? Si tunaenda hivi.
Tunaweza endanisha na hata nikuonyeshe.
Sawa. Alafu unajua mpaka hapo kwa chief
Huyu ako na mambo zake huyu.
hakuna mambo niko nazo mama. Mimi
Umeuliza njia then unataka tuendanishe na wapi?
ni vile nimeona mlikuwa mnaenda hivi. Unajua sasa mimi pia mimi naenda hivyo, mmeniambia niende hivi straight. Mahali nyinyi mtakuwa mnaenda, si pia mimi nitaenda tu straight. Mnionyeshe mahali mnaenda. Unajua hata hamjui hapa kwa chief nilikuwa naenda kupeana pesa kwa couples. Umesikia hiyo pesa?
Pesa gani?
Si pesa, kuna pesa zinapeana kwa couples huko. Sijui kama umesikia hiyo forum. Nimekuwa napeana, nimetoka kwa yule chief wa huko juu, sijui anaitwa nani. Nikapitia huko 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 huko. Sasa niko hii ni kituo ya tatu.
Hey, kama ni pesa si tuingishe hapo ndani.
Hiyo ni ya couples, hiyo si ya nini, alafu ni ya serikali.
Tuko couples. We are couples.
Para nyinyi mnakaa brother na sister.
Ni couples.
Si ni couples.
No, si ni couples.
Wewe na mumeoana ama ni si twendeni basi kwa chief ama mnataka tufanye vile tunafanyanga kwa ofisi?
He's my husband.
Sababu hiyo ni pesa nimeitiwa couples wako pale, kuna registration yenye nawafanyanga. Nikisha register, hiyo ni forum ya serikali.
Ina take how long juu tulikuwa
Inaitwa Linda Familia.
twende tukapewa hiyo pesa ama ni
Mnaonaje ama hata take long, hata dakika kadhaa iwezi pita. Nitaita tu mtu wangu anaitangwa, kuna mtu mwenye huwa na sign na anachukua details zetu. Nikimwambia tu tuanze kazi, tunaanza. After 15 minutes ako tu hapa kwa round, hata ukiangalia pale tunaona yule jamaa mwenye kwa pale, mwenye amesimama pale, huyo mwenye ameinua mkono, huyo ndiye director wangu.
Utamuita saa hii.
Sijui nani anampigia.
Kama ndio anapiga simu.
Si yeye. Halo? Si yeye ananipigia simu.
kama ni pesa hapo ndani.
Na si unaona unataka kupoteza pesa hapo ukidirect mtu vibaya
Okay, unajua kuna watu wanakujanga kukuuliza direction, wanakuja na njia zingine.
Hata unapata wengine mpaka wanaweza kusalimia uanze kuwafuata.
Watu wameharibika siku hizi. Basi wakukona.
Mimi sina nia mbaya. Mimi nilikuwa naenda pale.
sana.
Sijui unaona yule jamaa huyo. Director, uko sawa?
Halo.
Hawa wameitikia kupewa pesa.
Ah, si tunaweza wapea.
Sasa kuna unaona ameshika kamera. Sisi serikali unajua inapendanga vitu za haki na kweli. Hii pesa tunapewa ya kupeana wanasemanga si ya hongo na wataki corruption. So tunachukuanga hii video wanaona, baadaye tunaenda ni kama venye kulikuwa na census kitambo, si watu walikuwa wanahesabiwa. Siku hizi hakuna kuhesabiwa. Siku hizi tunaenda tukilinda familia, linda familia, linda familia, unaona. Sasa tukichukua hiyo video, niwapige registration tu ka interview kadogo, mwambie serikali ni ukweli nyinyi ni bibi na bwana, hiyo mambo ishaisha na unapata pesa. Sijui mnaonaje kuhusu hiyo kitu. Ni ka interview tu kadogo. Watu serikali inataka tu kuona ni ukweli mnapendana. Kama ni ukweli, lakini kama nyinyi si familia, tafadhali mnafaa muende, sababu serikali pia ipendi mambo ya uongo.
Sisi ni familia ama my dear, unaona aje?
Sisi ni familia moja. Ah, tuko sawa.
Nyinyi ni familia moja kabisa.
Kabisa.
So tunaweza anza hiyo interview. Sasa tukianza interview tunapeaga watu hii ni ya kuchukua sauti. Ile sauti ambayo inatoka hapa inaenda pale direct. Unaona, wanasikia nyinyi wenyewe mkisema ni ukweli nyinyi ni familia. So nitakuweka moja, nitamweka moja. Niwafanye ka interview kadogo, uniambie ni ka interview tu, maswali tu kidogo, si ndio? Acha nikuweke hapa tu kwa hii nini. Acha nikuweke tu hapa. Hapa iko na shida. Ninaweza weka, niweke ingine tu hapa, unajua ingine hapo juu, hapa juu.
Wewe unajua nyinyi
Inakaa kapeg. Unajua anaweza enda mkono iteleze.
ngumi itembee.
Ngumi itembee. Na itakuwa mbaya sana, si ndio? So nyinyi mmesema nyinyi ni familia.
Si ni couples.
Ningetaka niwajue, tuanze na majina. Sasa sijui director. Director tukae wapi? Hebu atuambie sasa. Mmesema tuwashe hii kamera, si ndio? Sawa, sasa tutakaa hivi. Unaona, tukae ni kama tunaangalia tutoke kwa road kiasi. So mimi nitakaa wapi? Nataka nikae hapa. Wewe ukae hapa. Kuja ukae hapa, nisikae karibu na bibi. Tukae hapa hivi sasa hivi. Unaona? So nitakuwa nawauliza maswali, mkinijibu ka interview tu kadogo. Unaona, ningetaka nianze na majina yenu. Uniambie unaitwa nani? Uniambie unaitwa nani? Tuanze na wewe madam.
Karo.
Unaitwa?
Karo.
Karo, Karo, Karo tu. Huwezi weka ya mzee hapo kando na Kama wangu nasikianga akisema anaitwa nani?
Saa siku hizi kumeharibika, so mtu anakaa kwanza na moja.
Kwanza nakaa na moja.
Kwanza unakaa na moja.
Mzee, umesikia hiyo? Anasema kwanza anakaa na jina moja.
Nasikia.
Unasikia hiyo maneno?
No, si kubaya.
Ehe, Karo na mzee, wewe unaitwa nani?
Michael.
Mike, Michael. So ni Caroline and Michael.
Kabisa.
Caro na Michael. Mimi na mimi wananijua kama nilizaliwa nikaitwa Nebukadnezar, lakini naitwa mimi nikachange hiyo jina. So mimi naitwa Paul. Naitwa Paul.
Ndio maana unatembea na kijiti. Ama ni ya protection.
Hapana. Hii ni ya protection. Unajua lazima ubebe sababu huku unaweza patana na nyoka ugonge kichwa. Unaona? So ni mumeniambia ni Karo na Mike. Karo na Mike, nyinyi mna date ama nyinyi ni familia ambayo imeoana mnakaa pamoja, ama nyinyi ni watu ambao ni wapenzi tu? Unajua kuna yes, mnaweza kuwa lovers lakini hamkai pamoja, labda kila mtu anakaa kwake, ama mmeoana.
Nimewachia Karo ajibu hiyo.
Oh, hiyo ni Karo afanye anijibu. Karo, mumeoana ama nyinyi ni lovers?
Si ni lovers.
So hamkai pamoja?
Tunakaa pamoja, but kila mtu ako na kwake.
Yes. Oh, so kuna mmoja ameacha kwake ukiwa hivyo anakuja kwako au huyu mwingine. Na imekuwa hivyo kwa muda huu, mnatoshana aje ama mlijuana lini?
5 years ago.
Ai. 5 years ago, 5 years ago na si mnafaa mnakaa nyumba moja. Mbona kila mtu akuwe na nyumba yake ama ni for your own reasons? Mzee, hiyo ni jibu. Kwa nini mseme kila mtu akae kwake?
Sometime inafaa una take time kuangalia mwenye inafaa uishi na yeye vile yako.
Ina take time.
Yeah. Unajua hii ndoa ya kurukilia, unaweza kuta ule mtu unaenda kuishi na yeye sio yule ulikuwa unafikiria.
Na mimi vile naonanga watu huku mtaani, unaona wanajuana miezi 6, wanaanza kukaa pamoja na wanaanza familia.
Ndio maana ndoa ilast.
So lazima ukae vizuri, umsome, umjue, ujue chenye anapenda na chenye hapendi ama na vile yako.
Ndio. Na vile yako. Ndio.
Okay, ni sawa, ni vizuri hivyo. Lakini nyinyi ni wapenzi, si ndio?
Ni wapenzi.
Mko na watoto?
Mmoja.
Mko na katoto kamoja. Ni kaboy ama ni kadem?
Kaboi.
Okay. Sawa. Kanaitwa, acha nisiulize jina, ni very deep sana, si ndio? Ni very deep sana kuuliza majina ya mtoto. Sawa sawa. So tunaendelea vizuri na interview. Tunaendelea vizuri, mmeniambia nyinyi wapenzi, hamuishi pamoja. Ni sawa sawa. Tunaenda hiyo chapter ingine. Hiyo chapter ingine inakuanga ya kuconfirm kama ni ukweli maneno ambayo mmeongea ni ukweli. Lakini kabla tufike hapo kwa confirmation, mimi najua kuna changamoto ambazo mnapitia katika ndoa zenu, katika ndoa yenu, na kama si ndoa, katika mapenzi yenu. Unaona, ni changamoto kama gani? Dadi anko, niambie ni changamoto gani unapitia katika haya mapenzi, ama nyinyi yenu iko sawa, hakuna changamoto?
Changamoto haiwezi kosekana. Changamoto iko. Partner yangu siwezi jua vile yako, na yeye pia hawezi jua niko namna gani. Si unaona tuko at least distance. Kila mtu ako kwake. Tunapatana hivyo hivyo. Sasa siwezi jua partner wangu kama si huko kuko aje, na yeye pia maybe hawezi jua vile niko.
Kwa hiyo ndio changamoto ya moja mnapitia, sababu yani hamko pamoja, unapata kuna venye huwezi jua na yeye hawezi jua. Na wewe changamoto gani unapitia Karo? Labda changamoto zenye mnapitia katika mapenzi yenu.
Sometimes sijui kaa ni kulipwa nalipangwa nusu nusu, haprovidingi sometimes. Kuna challenges tu mob. That why huwa na decide kukaa kwangu.
Oh, anakuwa a provide kila kitu ama kuprovide kiaje?
Apeani pesa vile inafaa.
Hiyo nyumba ambayo Karo unaishi ni mzee analipa? Sorry to ask.
Okay, lazima nimwambie alipe ndo alipe.
Lakini analipa.
Eh.
Okay. Hiyo pia ni changamoto. Amesema changamoto pia, anasema kuna venye uchangamkiangi bills wakati mwingine, ama kuna venye mambo hayaendi vizuri side ya mfuko. Lakini mimi ya samani, mi najuanga venye mambo inaendanga. Ama uko na bibi mwingine kando?
Sina bibi kando.
Una bibi kando?
Sina.
Na wewe una provide, wewe venye unaonanga venye una provide iko sawa kwa bibi
Huwezi jua.
Mimi wana provide, unajua wanawake watosheki.
yako? Ehe. Yeye anataka kutaka kutaka kutaka.
Kabisa.
Sawa sawa, mimi ningetaka sasa niwapee, tumefika sasa side ingine. Ningetaka niwapee dakika kadhaa. Ni vizuri sana nimesikia nyinyi wapenzi, na by the way naona mapenzi yenu iko sawa. Naona mko sawa sana. Nataka niwapatie dakika kadhaa. Unaona, nitoke hapa niende pale. Mimi sitaki kusikia venye mtaambiana. Nataka mwambiane maneno matamu. Mjikumbushe yale mapenzi ambayo si mnakumbuka mkipendana venye kulikuwa. Na umwambie maneno matamu, akupee maneno matamu. Alafu nikuje sasa niwaambie hiyo side nyingine, hapa kwingine venye huwa tunafanya. Tumalize hii pesa chap chap cha. Siwaambia ni 4,000. Ndio. Nimewapee, nafasi ni yenu. Ongeeni. Mwambie maneno matamu, mwambie maneno matamu, hata ikiwezekana pe yeye hug labda.
Ay, ay, ay.
My dear, umesikia maneno matamu.
Eh, sasa wanatufanya interview ya nini? Sio ndo enough interview? Ama unaona aje? Tuchukue hiyo pesa.
Pesa hiyo changu.
Hmm?
Pesa hiyo changu.
So tuchukue.
Uchukue pesa.
Ni sawa.
Kwa sawa.
Hata isipokuwa tu ni hiyo pesa.
Ungekuwa umeenda mbio.
Singesimama, singesimama.
Sasa kila mtu anatafuta pesa.
Hmm?
Sasa kila mtu anatafuta pesa.
Hiyo pesa mmeamua tutachukua.
Eh.
Mtawekea nani kwanza?
Mimi.
Hii mic yako nasikia hujaweka vizuri. Mweke haisikikani vizuri na anasema hivyo ungeweka kwa jacket yenyewe. Weka kwa jacket yenyewe. Yes. Director, iko sawa hiyo mic? Sawa. Anasema iko sawa. So tumefika sasa mahali huwa tuta confirm maneno ambayo mlikuwa mnasema ni kweli. Tunataka kuconfirm.
Maneno gani?
Mmeniambia mnapendana, si ndio?
Kabisa.
Mkaniambia ni familia. Unajua tunataka kuconfirm sasa kwa simu. Sababu
Simu kiaje?
tunataka kuconfirm kwa simu sababu mambo mingi sana siku hizi inakuanga imefichwa kwa simu.
Eh, kama ni simu wacha ikae. Siko ready.
Si ati naangalia picha zako ati ama mimi nitaangalia tu vitu tu kidogo. Si mnasema mnapendana ama?
Vitu gani kwa simu? Simu ni private.
Siangalie, hakuna ati mahali confidential nitaenda. Hata tutakuwa tu na wewe. Tutapatiana tu simu pale. Kuna zisainiwe. Si unaona naweza kuibia simu mbele ya kamera?
We. Eh, simu hapana. Hebu tuende.
Tupatiane simu tupewe pesa.
Simu.
Naweza kuibia simu mbele ya kamera? Siwezi kuibia, siwezi kuibia simu.
We, hata kama hii simu yangu iko na so many things.
So many things kama gani?
Ni private. Hata yeye ashikangi simu yangu.
Mzee ushikangi simu yake.
Sikangi, sijai shika, iko na password.
Na yeye anashika yako.
Yangu ako free.
Eh. Sawa, si mnongonezane, mwambie anipe, mwambie anipe simu. Ongeeni tu pole pole kama mnataka pesa. Ongea. Mwambie anipe simu, nipe kwanza yako. Kama utafeel kuwa na ubaya.
Simu yangu.
Niombe tu simu kwake, labda muelezee, mwambie hakuna mahali nitaenda na simu. Asione kama naenda na simu mahali.
Msaidie tu na simu.
We, simu.
Pesa ikuje.
Na akipata kitu mbaya.
Simu ni security yako.
Unataka hii ndoa iishe? Unataka hii relationship iishe?
Kwa nini ishe?
Msaidie na simu tu. Tuone hiyo interview kama tutapata hii pesa.
Shika.
Umemwambia hakuna kitu, siwezi fanya kitu mbaya na nini na simu yako. Utanikubalia nipatiane simu pale, sirejistiwe dakika 2 tu, rejistiwe, nikuje tuangalie bio bio pesa tupate, si ndio? Hii ni yako na hii ni ya mzee. Asanteni. Kwenu mnaambiana maneno matamu. Leo mko na nafasi ya kuambiana maneno matamu mbele ya kamera. Dunia ikiwaangalia, serikali ikiwaangalia. Unaona, linda familia.
We.
Simu tena inachunguzwa.
Sasa mbona achunguze simu?
Kama
Mbona achunguze simu?
sinafaa kama ni pesa watupatie mara moja.
Twende. Si hata tunachelewa place tulikuwa tunaenda.
Eh?
Si tulikuwa tunachelewa place tulikuwa tunaenda.
Mmetuweka hapa muda mrefu.
Sasa sijui wanaambiana nini.
Mwanza,
Sawa, director. Ya 1 month. Okay. Siwezi enda mahali na simu mama. Siwezi waibia simu. Tena security yako wako hapa. Anaweza enda akiwa unaona ni bazoo.
Bazuu.
unajua wewe unaweza toka mbio, mimi hiyo mbio siwezani nayo.
Haya bana. Siwezi potea. Mimi hata mwenyewe sina mbio. Mimi mbio yenyewe sina. So in the next, before malize nini, before malize hiyo registration mbio mbio. In the next 10 years, nini mnajiona mkiwa wapi? Next 10 years mnaweza taka kukua wapi? Matumaini yenu ni yapi? Nianze na wewe, unaweza taka mkue aje kwa relationship yenu in the next 10 years?
Elvo, chukua hii simu wakufungulie hii moja.
Yes.
Fungulie hii simu.
Haijafunguliwa?
Simu inasumbua sumbua kwa hapa.
Si wafungulii. Pole.
Fungulia hii mama. Nifungulia tu.
We, utakumbuka password?
Password ni yako.
Ndio hiyo imefunguka. Ni nini? Ishafunguka. Naona wengine. Ndio wengine hao. Wengine hivi ni kama
Muulize the next 10 years utaona tuko wapi.
In the next 10 years, mnaweza taka mkuwe wapi mama?
Mbali sana.
Wewe unaweza taka mjipate wapi?
Mbali sana.
Mbali sana, kiaje? Kiaje?
Sikuwa ni tumejibuild. Tutakuwa tushajuana, tukaanishe, tuanze sasa life.
I love us. I love us. I pass. Sawa sawa. Mnaweza taka mkuwe wapi?
Tutakuwa tumejijenga at least these 5 years. Tumejipea space, tutakuwa yani tushajua.
Na wewe uncle, unaweza taka mkuwe wapi in the 10 years to come?
Hiyo 10 year ni mingi sana. Nafaa ipunguze kidogo hata tufanye harusi.
Aha. So in the 10 years to come mkuwe hata mko na watoto wengine mkuwe mmeongezea.
Wengine.
Kabisa.
Hiyo mtoto unajua sasa anakaa peke yake hivyo anaboeka.
Na koloni.
Unapanga aje? Hapa 1 2 1 2.
Saa juu sahii ako 4 years.
Wako 4 years.
Maybe akifika.
So mlijuana na yeye 1 year mkapata mtoto. Sawa sawa. Unasema aje, ushamaliza? Sawa, acha nikuje nazo.
Sawa.
Mi hadi nishachoka kusimama. Umekaa sana. Hii pesa nataka itoke haraka haraka.
Ataiguru anasema nikujie yule.
Wamekaa.
Jirani.
Ama unasema mgani wewe?
Ule mwenye kwa call.
Sawa.
Mwambie na mcall.
Sawa. So naweza taka sasa tuanze kitu inaitwa sanitization. Si umesema before nifungue hapa. Si umesema unampenda? Si umesema unampenda?
Kabisa.
Wewe una cheat bibi yako?
Hapana.
Wewe una cheat bwana yako? Sawa, tuacheni tuconfirm. Tuanze na simu ya nani?
Anza na yake.
Lady first.
Amesema ni yeye, amesema akiwa kwanza, akasema tuanze na yako. Tuanze nayo, si ndio? Naona yako ushatafungua ama inanga password. Mzee. Naona iko on.
Yangu inanga password.
Sawa. Tunaanza upande wa WhatsApp. Tunataka tujue kama labda kuna kamrembo ako nako hapo. Anakuitanga majina kama gani? Ni majina gani anapenda kukuita? Yenye tunaweza angalia. Kama wangu napenda kumuita kama wewe anapenda kukuita kajina gani? Zenye anapenda sana. Ama tuangalie zote. Before nianze hata umemsave aje kwa simu yako?
My love.
My love. Acha niangalie. Hiyo nisiingie. Yes, my love. Hiyo DP ni yako? Sawa, hiyo sitaingia. Hiyo ni mambo yenu. Unataka ni majina gani anapenda kukuita? Niambie.
Oh, mimi.
Anapenda kukuita majina kama gani?
Mama.
Mama. Acha tuangalie mama. Nani mwingine anaita mama? Mama iko kwa my love ni wewe. Alafu kwa Justin anasema mama Mbugua. Yu nini nani? Nimeona umemuita mama. Ama ninaweza fungua hiyo chat.
Fungua.
Nione Yuni. Oh, anasema si kitu, si mambo na love, na anamwambia mama yake alisema atamletea, akasema ni sawa akimletea. Sawa. Ni majina gani ingine? Hakuna mtu mwingine anaita mama. Gani ingine?
My love.
My love. My love nimeona ni yako tu. Hiyo time nimesearch. My love ni wewe tu. Gani ingine? Sweetie. Ama kuitangi sweetie.
Ananichanga.
Sweetie. Sweetie iko kwa my love, my love, my love. My love, my love, my love. Jakim, Jakim ni nani? Acha nisome.
Lakini
Nadhani wewe umetumiwa. Naona Jakim alikuwa anaita huyu sweetie. Kaambia hello sweetie, lakini unaona atarudisha. Kaambia sweetie ni nani? Kaambia kukuita sweetie ni makosa. Huyo akamwambia don't dare. Si unaona? Gani ingine, gani ingine? Mzee ucheat.
mimi si cheat.
Labda wana delete.
Hapana, hii nishaweka kitu inaitwa the anti delete code. Hiyo time ilikuwa imewekwa pale. Hata nilivyo sikutaka kuambia. Ilikuwa ina hata message zako kama umedelete zimerudi hapa, ujue hivyo. Ni nini? So hakuna kitu yenye mimi naona hapa. Juu hata ukiangalia chats mingi ni hizi za Winnie. Winnie umesema nani?
Mimi tunafanya naye kazi.
Sasa tuangalie. Inaweza kuwa ni kazi lakini kuna kazi nyingine mnafanya. Ama aje? Kwani wewe ni ofisa? Wewe unafanya kazi ofisa? Shika simu yako. Mimi sijaona kitu. Ama dakika moja mkubwa unaweza mpatia yeye ajiangalilie. Mimi sijaona.
Kwa nini?
Sijaona kitu yenye unajua anaweza taka kuconfirm. Kuconfirm kama unamcheat. Mimi hakuna kitu nimeona. Mpe tu simu ajiangalilie.
Iko sawa, mimi ushika yake.
Wewe ushika yake. So tuende kwa yako. Sasa tuko kwa huyu. Wewe uko sawa. Sasa huyu kama amepita pesa inaingia pap. Sawa. Tunaanza wapi? Kwa WhatsApp. Umesave aje huyu? Juu nisiingie kwa chat zenu.
Baba Jaden.
Wewe Wewe umeseviwa my love, una msave baba.
Nimempa heshima yake.
Baba Jaden.
Eh, anaitwa Jaden.
Oh, kaboy kanaitwa Jaden. Sawa sawa. Nimeona. Umeseviwa hivyo bro. Tanaona ni wewe hapa na nguo za kazi, lakini sawa. Mkubwa, hope sijakukosea.
Bado.
Eh?
Bado.
Sijakukosea, si ndio? Sawa, tunaenda kwa WhatsApp. Anapenda kukuita majina gani mkubwa ndio? Tuone kama labda naitanga watu wengine kama hizo pia.
Babes.
Babes. Babes kwa Baba Jaden, Baba Jaden, Baba Jaden, Baba Jaden. Kim ni nani? Ama nisome?
Ni Ari, ni best yangu.
Hai, best mnaitana babes.
Like friend.
Oh, mnaitananga hivyo like friends. Unasikia? Anasema acha nisome. Siingie kwa hiyo chat ya Kim. Kim akamwambia leo unatokea. Hivyo ndo ameanza. Leo unatokea. Akasema no, sitokei. Amemwambia missing you babes. Ni Kim ameambia huyu. Huyu akasema same here, long time no see.
Ni za tarehe ngapi?
Ni za January. Serikali za January, lakini wamechat chat, tunaweza endelea kuona huku chini venye anasema. Acha tuangalie chat ya mwisho. Amechat. Anamtumia mpaka picha zake. Na ni mingi. Chat ya mwisho hapa ni ya jana 21:48, saa 3 usiku na 48. Na huyu ndo alichat akamwambia good night my king, make sure umeamka mapema.
Ishia hapo. Usiendelee. Kumbe umekuwa ukinicheat.
Hapana, ni best yangu.
Base anakuita babe.
Lakini kuna watu wanaitananga hivyo by the way.
Hapana.
Kuna marafiki kwanza wasichana nasikianga wanapenda kuitana babes, unapata tu tunaweza tafuta kitu.
Bestie, ni bestie. Ni bestie. Ushainiona nikicheat?
Na hiyo text, hebu soma hiyo text ya mwisho.
Good night my king, huyu amemwandikia good night my king, tuongea kesho. Aha, acha tuangalie angalie. Na huyu nani umesave Dong na Don na emoji za love?
My brother.
Kuna brother anaitwa Don.
Sijasikia hiyo.
Yaani mumeishi hivyo na ajui huyo brother anaitwa Don ama unataka kumaanisha?
Hiyo ni nickname yake.
Huyo amemtumia text gani?
Acha tusome, si ndio? Tuingie hapo ndani. Don anaambia huyu hivi. Hebu acha tuanze juu kiasi. Hey, na kama ni brothers mnatumiana love emoji sana. Naona hizo chat zote ni love emoji, hakosi love.
Kwani okay, shida iko wapi nikitumia brother yangu love emoji? Hata nikimwambia love you, hakuna shida. He's my brother.
Brother huyu ajui ama anamjua?
Nimesema hiyo ni nickname yake.
Oh, anamjua lakini ajui anaitwa hivyo.
Nickname ameseviwa na emoji za love kwa simu ambayo mimi ndio nilinunua.
Mkubwa, hebu tuendelee kuona.
Mpaka brother yangu. Brother yangu.
Acha tuendelee kuona.
Cha fungue message.
Don. Na emoji za love. Kamwambia morning presence. Huyo akasema morning mine. Don akamwambia I am missing to see my son.
Ati
I'm missing to see my son.
Sasa kuendelea.
Huyo akamwambia kako hapa kamegrow, unataka kukaona? Akamwambia tuma pictures. Kuna picha za mtoto zimetumwa. Huyu ni mtoto wako ama? Kwani mko baba wangapi? Ama ni mimi sielewi hizo vitu. I'm missing to see my son. Ni son yupi? Ana miss.
Ni mtoto wetu, like brother yangu, mtoto wangu ni kaa tu mtoto wake.
Oh. Oh, anamuita son. Sawa, acha tuendelee kuona. Acha tuendelee tu kusoma. Tuendelee kusoma. Akamtumia picha. Akamwambia nitakuja Thursday nikapeleke out. Huyu akamwambia aje? Sasa sikiza.
Ati hiyo iko better kata enjoy daddy's love.
Bado ni bro.
Eh.
Daddy's ni bro.
Eh, I'm like
Like
mtoto wangu tukaa tu mtoto wake.
Oh, anaonyeshwa love na ya daddy na nani.
Eh. Juu yeye anakuanga always busy mbali.
Kwani
Sasa brother yangu akachukua hiyo nini anakumwonyesha like
Wewe ni mwanaume na mimi ni mwanaume.
Kwani mkubwa.
Hiyo message inakuelekeza wapi?
Hebu acha tuone. Unajua hakuna kitu hichi kwa giza. Kama anadanganya, acha ashinde akisema ni brother yake, tutajua tu. Tunaendelea. Ni sawa, ni brother alikuwa anataka kuenda kuonyesha daddy's love, ni sawa. No problem. Ehe. Hapo tumemwambia hivyo akasema the last time tulikuwa na yeye alisema, ai, this is not your brother. Sikia venye anasema, the last time tulikuwa na yeye alikuwa anataja daddy. Huyo akamwambia labda we, hii sijui ama niambie huyu ama
Unajua nataka kuvunja kitu ya 5 years, kitu tumebuild for 5 years.
Naona ishavunjika.
We.
Yaani unataka
Wajua amekuita soja. Amesema ati kuna soja anaishingi hapa anapenda kukashikashika. Yule jamaa mwenye ulinionanga na yeye ile siku kwa picha. Ukaanza kusema na cheat na yeye. Ehe. Huyo kama si ndio hizi, siangalie uone.
Sasa ni kama ni vitu zako unasoma hapa.
Siangalie uone.
Nipe simu yangu.
Hizo miaka zote.
Si unataka ziishe hivyo.
Mi hebu tuendelee kusoma. Acha tuendelee kusoma tujue venye anasema. Najua hizo message za jana tunasoma. Kumbe huku chini kuna message zingine.
Ona, nipe simu yangu, tunachelewa.
Hebu tulia.
Tunachelewa kwenda mahali tulikuwa tunaenda.
Hatuendi sasa.
We, hebu kuja ofisa.
Mbona sasa? Ona sasa umeharibu.
Hatuendi.
Kuja ofisa, kuja ofisa. Kuja, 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 kuja. Kumbe tulikuwa tunasoma message za jana. Kuna reason, hebu kuja uone.
Eh,
Kuja uone, kuja uone, kuja uone. Nikuulize. Kwani Jaden hayuko nyumbani?
Ni yeye anakaa na yeye.
Ona. Penye tu alimwambia niko na deal ya pesa. Kamwambia, huyo akamwambia tulisema 2026 lazima tuomoke. Kama iko ilete. Hata ukitaka tuvunje bank. Kamwambia si ya bank. Akamwambia tunajua watoto hutafutwa.
Wewe kaa huko.
Unasikia?
mimi nataka simu yangu.
Nasikia. Usimwambie kae huko ofisa tafadhali.
Simama huko.
Nataka simu yangu.
Tulia, simu yako tunakupatia. Tulia.
Kaa huko.
Kaa hapo, kuja ofisa. Unasikia? Venye amemwambia. Sinajua watoto tunaweza tafuta wengine. Kamwambia obvious. Uko nayo, niko nayo. Mtoto ni kutafuta. Akasema Jaden atoke pesa. Unasikia? Huyu akamwambia kiaje? Hiyo si ni noma. Akamwambia si noma. Anaenda mahali atakuwa sponsored na wazungu. Ni mzungu hana pesa. Ni mzungu anaenda mahali kuna pesa, ni mzungu ako na pesa na hana watoto.
Nimekuambia ukae huko.
Hata tutakuwa tumemsaidia katika maisha yake, atakuwa sawa, kasiteseke sana. Bora tutakuwa na access ya kwenda kukasalimianga hata akikuwa mkubwa. Akamwambia give me leo, hiyo inanikalia tricky. Akamwambia nothing. Akamwambia nothing to mind, I assure you. Akamwambia sasa wananunua ama wanamuadopt? Akasema they are buying, ni mzungu hana successor na lazima akuwe na next of kin. Pia akamwambia it's a good idea. 2.5 million.
Nataka kuuza mtoto.
We, unataka kuuza ama Tasha yuko? Sioni hizi messages.
Kaa huko.
Sasa mambo sasa zinajitokeza hapa kwa hii simu. Huyo ni Don. Hebu Jaden ako wapi? Unaona hapa? Unaona? Alifika safe, unaona alishaenda. Alifika safe. He is in good hands. Akamwambia pesa zinatoka lini, alafu nipe namba ya huyo mwenye amemchukua, tukuwe tuna communicate naye. Don akamwambia mind not, niko na wewe.
Nimetosha. Mtoto wangu wako wapi?
Si ako kwa shosho yake?
Wapi?
Ako kwa shosho yake.
Nataka kuona mtoto wangu.
Huyo mtoto hata kama ni wa Don, usikie hata na mwita ama
Kwa nini umuone? Si umedecide ishe?
Ile message naona hapa, nataka kuona mtoto wangu.
Umedecide ishe?
wewe wapi mtoto wenyewe? Wapi Jaden?
Kwa wenyewe ama ni wangu?
Sawa, wapi mtoto wenu? Jaden ako wapi?
Ako kwa shosho yake na ako sawa.
Shosho yake wapi?
Si kwao. Kwa shosho yake Murang'a.
Unajua vile nakuanga nikikasirika wewe.
Mbona ukasirike?
Si ati hujui, si ati hujui vile huwa.
Hizi text ndizo zinafanya ukasirike.
Si ati hujui vile hizi mimi nakuanga mbaya sana.
Nipe simu yangu basi tuachane hivyo.
Simu sikupatii. Mpaka mtoto nataka kuona mtoto.
Sasa mtoto unamuonea wa kazi gani?
Mtoto mmezaa mmegeuza pesa, mimi nataka kuona mtoto wangu.
Mtoto ni wangu. Sishaona everything. He is my son.
Wewe unijui. Wataka nibadilike nikuwe vile nakuanga.
He is my son. Sasa ukikasirika, mtoto ni wangu. Let just call it a quit.
Uko sure mzee hiyo huyo mtoto ni wako ama unajua sasa kuna kesi tunaweza ingilia na labda hata ituhusu.
Unajua aje?
Mtoto najua ni wangu.
Aje.
Unajua aje?
Si tulifanya DNA?
Lini na huku niambia?
Ushaifanya DNA?
Nataka mtoto, nataka mtoto wangu.
Zi.
Nataka mtoto.
Anafanya aje kwanza, unafanya aje DNA kama hujaniambia?
Nataka mtoto.
Ha?
Nataka mtoto wangu.
Unawezaje fanya DNA kama hujaniambia?
Hata kuna message bado inaingia hapa.
Yeah. Bring my phone, I want to go.
Eh?
Hebu nione.
Kuna message inaingia hapa.
Nipe message, mimi nipe hiyo simu yangu mimi niende.
Hebu nione. Hebu nione mkubwa.
Na mtoto sasa ako sawa.
Wewe unajua vile nakuanga nikikasirika.
Mtoto ako sawa.
Usifanye nifanye kenye huwa nafanya.
Ha. Mtoto ako sawa, ako kwa mikono mzuri.
Mkono mzuri ni gani?
Ya shosho yake.
Sikia ingine, unasikia venye Willy, kuna mtu ameseviwa Willy hapa, unasikia hata na huyu mtu huyu mama, ati unasikia venye anasema ati Willy anamuuliza kwani kichele ulisema natoka lini? Akamwambia bado mzigo haujalipwa, sikilipwa tunasiririka, K-Road yote ni yetu. Mzigo ni mtoto ama mzigo ni nini?
Nipe simu yangu.
Ati bado kichele hajatoka.
Nipe simu yangu.
Simu hii simu sikupatii.
Nipe simu yangu.
Simu sikupei.
Nipe.
Hii simu ni mimi nilinunua na pesa yangu.
Then sibaki nayo nitanunua ingine.
Na mtoto nataka mtoto.
Sasa unamtaka mtoe wapi?
Kule umemweka.
Si yuko kwa shosho yake?
Shosho yake ni nani?
Ati shosho yake ni nani?
Shosho yake ni mzungu.
Ha? Mambo ya wazungu okay, we were just flirting with.
Taxi imesema vizuri. Ah, shosho yake ni mzungu. Naona pale unanifikisha.
Yes, hiyo ni kubwa, si hiyo ni police case na wewe nimeona wewe ni mkubwa.
Sasa baki na hizo chat zako.
Pale unanifikisha. Sitaki tufike hapo.
Sasa mbona unanifuata? Mimi sikupei mtoto ndo nimeenda.
Pale unanifikisha sioni.
Sicha kunifuata. Zi.
Unaenda wapi?
Achana na mimi. Achana na mimi.
Nataka mtoto.
Mtoto ni nikutolee wapi?
Kule umemweka.
Sikupei mtoto.
Nataka mtoto.
Mtoto mgani?
Mtoto wetu.
Bana. Wewe.
Mtoto mgani?
Nataka mtoto wetu.
Sibaki, sinaitwa na huyo mwenzako.
Mike zangu.
Anita.
Nipeni mic man.
Sasa ona chenye umefanya.
Nataka mtoto.
Si mimi. Si mimi.
Umeharibu marriage yangu ya 5 years.
Nipe mic.
5 years.
Mkubwa. Linda familia sai.
Unaenda hivyo?
Eh?
Fanya mzuri.
Ah, nipe simu yangu ndo nilipatia.
Ndio hiyo simu. Wewe hiyo mimi siwezi ingilia. Mimi mambo ya polisi na unaona akona alafu akuwa akona kidungi. Twende director. Unasikia ati mtoto ashauzwa ati sijui 2.5. Walai. What? Guys. Streets ni chafu. Streets ni chafu. Wapi kwa kukimbilia? Nani wapi? Wewe. Wewe. Bye. Twende director, tupite hii. Sawa.
Channel surfing through the noise and static, lost in reruns, life feels automatic.
Every love story seems tragic too dramatic. But here comes Dave with his sage advice, fixing hearts like a game show prize. Senior Dave TV, with a broken heel, where the blind can see. Flip the switch, feel the remedy. Senior Dave TV, it's the place to be.